Karibu Katavi. Karibu Hifadhi ya Taifa Katavi. Katikati ya Katavi kuna mahali palipo hai kuliko hadithi pekee, na hapo ni mbuga ya Katisunga. Hapa macho yako hayatachoka kabisa. Ni uwanda mpana unaopumua kwa uhuru, ambapo anga hukutana na ardhi na asili hujitawala bila kuomba ruhusa.
Mtandasa nene kapoli mtandasa lemwindalila makonde inu nafuma nalya kulikatavi uno makonde yalundikine.
Wakati wa masika Katisunga huvaa vazi la kijani kibichi, maji hukusanyika na wanyama huanza kusherehekea maisha mapya. Makundi makubwa ya nyati husogea kwa umoja, wakikanyaga ardhi kwa sauti ya mamlaka. Tembo wakubwa hutembea polepole, lakini kila hatua yao ni tangazo la nguvu. Pundamilia, kuro na swala hujaza uwanda huu wa Katisunga. Lakini jua linapozama, hadithi mpya huanza. Hapo ndipo simba hutoka kimya kimya, macho yao yakimulika gizani, wakisoma upepo, wakisikiliza moyo wa pori. Chui hufanya kimvuli kuwa rafiki yake. Fisi husubiri kwa subira. Hakuna kelele, hakuna haraka. Ni sheria ya asili pekee ndiyo hutawala katika mbuga hiyo. Hii si filamu, hii si ndoto, hii ni Katisunga halisi, mahali ambapo binadamu ni mgeni na asili ndiyo mfalme. Katisunga si uwanda wa nyasi tu, ni darasa la maisha, ni urithi wa Tanzania, ni fahari ya Katavi. Ni mahali ambapo kila alfajiri huleta ahadi mpya na kila jioni huacha kumbukumbu isiyofutika. Ukitafuta safari ya kweli, ukitafuta ukimya wenye maana, ukitafuta Afrika halisi, basi Katisunga inakusubiri. Karibu Katisunga, sehemu ambayo asili hutawala. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea makala hii, mimi ni Edita Chiwaligo na hii ni PHINU Media.